Ndivyo barua ya Waebrania inasema, kumbukeni imani, kumbukeni jinsi viongozi wenu walivyowatangazia neno la Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Je, siku za leo ungali unakumbuka jinsi ulitangaziwa neno la Mungu?
Mm.
Namna gani walikuambia ulishike?
Mm.
Namna gani walikuambia uenende katika neno la Mungu?
Mm.
Je, haujashawishiwa na mahubiri mbalimbali ambayo yanatokea katika mitandao, ambao unaona kwenye luninga, ambao unaona kwa makanisa mbalimbali? Je, ungali unashika lile neno? Timotheo anaandikia Paulo anaandikia mtoto wake Timotheo, anamwambia uangalie imani yangu. Siku za leo watu wanapenda kuishi maisha ya burudani, maisha ya binafsi, maisha ya kupenda mimi tu, mimi tu, mimi tu, mimi tu.
Mm.
Na baadhi ya makanisa mengi inakuwa ya umimi tu.
Mm. Mm.
Sababu gani? Utaenda kutana mkanisa, mchungaji anaangalia tu ndani ya nyumba yake, mu watoto wake, mu wa ndugu zake.
Mm.
Wale ndio anaenda anasogeza, hata kama hawana ile wito, anawasogeza, anawasogeza.
Mm.
Na sasa wengi wamesoma chuo ya Biblia, hawaisomi kwa kufaidisha Mungu, wanaisoma kwa kufaidisha maisha yao wenyewe binafsi.
Mm. Mm.
Wengine walisoma neno la Mungu kwa faida ya kusaidia watu waingie mbingu, lakini wengine leo wameenda kwenye chuo cha Biblia kwa faida ya kupata pesa, walishe familia zao, hawaonyeshe watu njia ya kwenda mbinguni.
Amena.
Lakini wale ambao walitufunza neno la Mungu hawakuangalia jamaa la fulani au mtu fulani.
Mm.
Mtu aliyekuwa na wito wa kutumikia Mungu, walimshirikisha neno la Mungu, walimuombea, walimuhimiza hata nafika wakati wa kuwa mchungaji wa kanisa, mzee wa kanisa, shemasi, wanaenda wanamsogeza. Lakini kwa siku ya leo ni ajabu, ni ajabu, matope ndani ya makanisa mengi.
Mm.
Mtoto hajaokoka, mzazi kama wanasumulia ndani ya nyumba, mtoto hajui hata, lakini sababu ya kufaidisha tumbo na kuwaza ya kwamba ya dunia watakuwa nayo milele, inakuwa sawa urizi. Nikitoka mtoto wangu aingie, na kama hana mtoto mjomba wangu aingie, na kama hana mjomba mkwe wangu aingie, kama hana bamloko aingie, kama hana huyu aingie, huyu aingie.
Mm. Mm.
Wale wengine wote ni wa chini.
Mm.
Na mwenyewe anapata bahati, anabahatika kuwa mchungaji. Hawatamtia pale kwenyewe wanaona kuna pesa. Wanaangalia mwenyewe anaweza chunga hazina ni nani, ni wa ndugu zake au mtoto wake.
Mm.
Ile ndio matope yenyewe iko kwa leo.
Mm.
Lakini wale waliotutangazia neno la Mungu walitufundisha, na Yesu mwenyewe alisema, enendeni ulimwenguni mwote mkawaambie, mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu.
Mm. Amena. Ah. Mm.
Kwa leo sijui wamoja wa Kristo wangu wanatoroka, wengine nini na nini. Wakristo wako si wa Mungu.
Mm.
Tenda kama vile neno la Mungu linasema, ongoza watu kama vile neno la Mungu linasema, uwaonyeshe njia ya kwenda mbingu. Tuna yule ambaye ataamua kesi za watu, na yeye ni mwaminifu, haiko sawa sisi watu.
Mm.
Teolojia yake ni ya haki, na atafuata kufuatana na neno lake, jinsi tulifundishwa na jinsi tuliambiwa, jinsi ya kumfuata na jinsi ya kumtumikia. Hata angalia sura ya mtu, hata sema pasteri, hata sema bishope, hata sema nini na nini na nini, wale wa majina makubwa makubwa kwa leo. Mungu atusaidie.
Amena.
Majina makubwa makubwa kwa leo, baapotre, badoktere ya teoloji, ba nini na nini, manake binakuwa mvurugo mvurugo.
Mm. Apotre. Ah, amena sana, amena kabisa.
Na Yesu alisema atakayekuwa Mkubwa katika ufalme wa Mungu sherti akuwe mdogo wa wengine.
Mm.